Mheshimiwa maswali, Waheshimiwa Wabunge, tunaanza ofisi ya Rais TAMISEMI.
Swali.
Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Bernadeta Mushashu anauliza, je, lini serikali itapeleka walimu wa kutosha katika shule za msingi na sekondari mkoani Kagera? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha mwaka 2022 serikali iliajiri walimu 9800 na mkoa wa Kagera ulipangiwa walimu ajira mpya 640. Kati ya hao walimu 351 wa shule za msingi na walimu 289 kwa shule za sekondari. Kwa mwaka 2023 serikali iliajiri walimu 13,130 na mkoa wa Kagera ulipangiwa walimu 590. Kati ya hao walimu 312 ni kwa shule za msingi na 278 ni kwa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua mahitaji ya walimu katika mkoa wa Kagera na maeneo mengine nchini. Hata hivyo, serikali kila mwaka inaendelea kupunguza mahitaji ya walimu katika sekta ya elimu, na hivi karibuni serikali itatangaza ajira za walimu baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika na kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Bernadeta Mushashu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imefanya kazi nzuri sana ya kupanua elimu msingi na hivyo wanafunzi wameongezeka kwa wingi, lakini ongezeko hili alikwenda sambamba na ongezeko la walimu. Kwa sasa mkoa wa Kagera tuna upungufu wa walimu wa sekondari 31% na wa sekondari tuna upungufu wa walimu 7,607. Je, ni lini sasa serikali itaajiri walimu wengi kwa pamoja ili kuondoa tatizo hilo? Swali la pili, ili tufikie uchumi unaoendeshwa kwa sayansi na teknolojia, tunahitaji tuwe na walimu wa kutosha wa sayansi na hisabati. Ni lini serikali itaajiri walimu wa kutosha kwenye mashule yetu hasa ya sekondari wa sayansi na hisabati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo moja ni muhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua changamoto ya walimu nchini, na ndio maana kila mwaka serikali imekuwa ikijitahidi kuajiri, na ndio maana hata katika mwaka wa fedha unaokuja serikali itaendelea kuajiri, ambacho kinasubiriwa ni kibali cha utumishi. Kwa hiyo lini tutaajiri kwa pamoja ni kwamba serikali itaendelea kuajiri kwa awamu kulingana na bajeti na upatikanaji wa fedha. Hilo ndio jibu la ukweli kabisa ambalo halina changamoto yoyote. Lakini swala la pili kuhusu walimu wa sayansi, na wenyewe tutaendelea kuajiri katika kila mwaka tutakuwa tunatenga walimu wa sayansi pamoja na walimu wa masomo ya arts. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Aida, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa wenye sifa ya kuajiriwa wapo, changamoto ni kuajiri. Wilaya ya Nkasi peke yake tuna changamoto upungufu wa walimu 855. Ni lini sasa mtawaajiri kwa kuwa wenye sifa wapo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama nilivyojibu katika swali la awali la msingi pamoja na la nyongeza, ni kwamba tunatambua kwamba wako walimu ambao wana sifa na bado hawajaajiriwa, na serikali inaendelea kuajiri kulingana na kibali tunachopata utumishi na bajeti. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakwenda sambamba, hatuajiri tu kwa sababu idadi ya walimu wako mtaani. Kwa hiyo tunachozingatia ni mahitaji ya msingi na sisi hilo tunaliona. Kwa hiyo kadri uchumi utakavyoendelea kuimarika tunaweza tukaajiri wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hilo ndio unaweza kulijibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa mikoa ya pembezoni ina tatizo kubwa sana la kupata watumishi wanaoajiriwa na serikali, wilaya ya Tanganyika ina tatizo la upungufu wa walimu shule za msingi 1000 na shule za sekondari una upungufu wa walimu zaidi ya 200. Je, ni lini serikali sasa itaweka kipaumbele kupeleka mikoa yote ya pembezoni ambayo haipati walimu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimweleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishatoa majibu. Moja, huwa tunazingatia maeneo yenye uhitaji mkubwa ambao tukiona maeneo hakuna walimu wa kutosha ndiko ambako wanapelekwa. Lakini mikoa ya pembezoni ni sehemu ambayo inapewa kipaumbele kila ajira mpya zinapokuwa zinajitokeza. Lakini tatu, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishatangaza hadharani kufanyika msawazisho katika maeneo ambayo kuna walimu wengi kupeleka katika maeneo ambayo walimu hawapo wa kutosha. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Agnes Marwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkoa wa Mara ni mkoa unaotakiwa uwekwe kimkakati na haswa ukizingatia koo zetu kipindi cha nyuma watoto wa kike walikuwa hawasomeshwi. Na sasa wameamka, wameamua kuwasomesha watoto wa kike. Je, ni lini sasa serikali itaangalia kupeleka walimu wengi katika shule za sekondari na shule za msingi katika mkoa mzima wa Mara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama nilivyojibu awali ni kwamba serikali inazingatia mahitaji katika maeneo yote nchini ambayo kuna uhaba mkubwa ikiwemo mkoa wa Mara ambapo Mheshimiwa mbunge ameeleza, na katika kuona ule mwamko wa watoto wa kike ndio maana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kujenga shule za kimkakati kwa ajili ya za kila mkoa kwa ajili ya watoto wa kike tu peke yake. Yote ni kutaka kuwainua wasichana nchini ili waweze kujikita katika masomo ya sayansi. Kwa hiyo nimhakikishie tutaendelea kuajiri na kupeleka katika mikoa yote ikiwemo mkoa wa Mara. Asante.
Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa Singida Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kutoa ajira za kutosha kwa walimu ili kuondoa upungufu uliopo?
Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa jimbo la Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2022 serikali iliajiri walimu 9800 wa shule za msingi na sekondari, na kwa mwaka wa fedha 23 serikali iliajiri walimu 13,130 wa shule za msingi na sekondari. Serikali inatambua mahitaji ya walimu kote nchini. Hata hivyo, serikali kila mwaka inaendelea kupunguza mahitaji ya walimu katika sekta ya elimu, na hivi karibuni serikali itatangaza ajira za walimu baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika na kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Pamoja na majibu hayo ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa wako walimu wengi wanajitolea kwenye shule zetu hizi na hawapati ujira wowote ambao ungewasaidia kujikimu, je, serikali haioni haja sasa kutoa mwongozo kwa wakurugenzi ili watoe ajira za muda mfupi kuwawezesha walimu hawa kuweza kujikimu? Swali la pili, kwa kuwa uko upungufu mkubwa sana wa walimu wa masomo ya science hasa physics, na huko nyuma tunafahamu kwamba serikali ilikuwa ikitoa crash program, mafunzo kwa muda mfupi. Je, haioni umefika wakati wa kuweka mkakati wa kutoa mafunzo kwa muda mfupi kwa vijana waliomaliza kidato cha sita?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli kwamba serikali inatambua kwamba kuna walimu wengi wanajitolea katika halmashauri na bado hawapati zile stahili ambazo wanapata. Lakini kikubwa ambacho nimhakikishie tu kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishatoa mwongozo katika halmashauri zote nchini kwamba kulingana na mahitaji na mapato yao ya ndani, makusanyo ya mapato yao ya ndani, wanaruhusiwa kutoa ajira za muda. Kwa hiyo niwakumbushe tu wakurugenzi kulingana na mahitaji katika maeneo yao waendelee kuzingatia ule mwongozo ambao Ofisi ya Rais TAMISEMI ulishalitoa. Lakini kuhusu walimu wa sayansi ambao wanatakiwa waajiriwe na kwamba tutumie kwamba crash program kwa maana mafunzo ya muda mfupi kwa walimu wa form 6, kwa sasa hivi bado tuna walimu wengi ambao wanamaliza katika ngazi za elimu mbalimbali wa sayansi na wapo wa kutosha. Kikubwa ambacho sasa hivi serikali inatafuta ni fedha na kibali ili tuweze kuwaajiri wote. Naamini hawa tu walioko mtaani tukiwaajiri wote inatosha kabisa kumaliza hii changamoto ya walimu wa sayansi katika shule zetu.
Mheshimiwa Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa serikali inatambua kuna uhaba wa walimu wa sayansi kwenye halmashauri zetu ikiwepo kwenye halmashauri za mkoa wa Morogoro, na hapo hapo kuna walimu wengi wa sayansi Ambao wako mitaani na wameishaomba ajira lakini hawaajiriwi na huko wana sifa. Je, serikali inachukua hatua gani ili kuajiri hawa walimu ambao wameishaomba mara nyingi lakini hawaajiriwi na huko wana sifa? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ambayo serikali tumechukua ni kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI imeomba kibali Ofisi ya Rais ya Utumishi, ili tukishapata hicho kibali maana yake walimu hao wataajiriwa na tutakuwa tunaajiri kulingana na mwaka wa fedha na bajeti ambayo itakuwa imepatikana. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Fratei Massay, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ajira wakati huu watu wengi wanahitaji na kumekuwa na tabia sasa ya wanafunzi waliomaliza 2015 kutoajiriwa 16, kutoajiriwa wanaajiriwa 20 na 21. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba wale wa miaka ya zamani wanaajiriwa kwa sababu muda wa umri wao unakwenda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo moja ambalo Mheshimiwa mbunge ajue kwamba moja ya vigezo ambavyo Ofisi ya Rais TAMISEMI inatumia katika kuajiri walimu walio mtaani ni pamoja na wale wa miaka ya nyuma. Kwa hiyo hilo limekuwa likitekelezeka na bahati nzuri hata mimi nilikuwa huko kwa nalifahamu. Tumejitahidi kuajiri walimu kuanzia 2010 mpaka 2016 na baadhi ya miaka hii ya mbele ambayo especially walimu wa sayansi. Kwa hiyo hilo linazingatiwa katika ajira. Asante.